Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mko vizuri, nimefurahi. Kisesa oye! Tunasaidia mambo mengi ya kijamii ikiwemo katika utunzaji wa mazingira. Siku ya leo tuko katika shule ya Kisesa na shule ya Mitundu ambazo ziko katika wilaya ya Manyoni kupanda miti 1000 ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika udhibiti wa mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama mnavyofahamu, mkoa wetu wa Singida umejulikana duniani kwa ukame. Kwa sisi kama TAA tumekuja na kampeni ya kupanda miti mkoa mzima wa Singida, hususan kwenye taasisi za umma. Kampeni ambayo inaitwa Singida Mpya Kijani Inawezekana. Kwa hiyo plani yetu kubwa ni kupanda miti ya milioni 1 kwa mwaka katika mkoa mzima wa Singida. Mpaka sasa hivi tumepanda miti takriban 3000. Kwa tunaendelea kwenda mbele kupanda miti mingi zaidi kuhakikisha kwamba tunatimiza hilo lengo. Kwa ni waombe wadau mbalimbali nchini wajitokeze kuungana nasi katika kupanda miti. Na mimi nafurahi serikali kuanzia Mheshimiwa Rais, Wizara ya Mazingira, Wizara ya Maliasili, mkuu wa mkoa wa Singida dada yangu Tendegu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yangu Mlata, mkuu wa wilaya ambaye leo ndo mgeni rasmi wa shughuli ya leo dada yangu Kemirembe, pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na wengine tofauti, wadau mbalimbali wa vyama tofauti na itikadi tofauti, kwa kuendelea kuniungamia katika kampeni hii kubwa kabisa kuhakikisha kwamba jamii yetu inatunza mazingira vizuri na inafanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nawashukuru pia shule hii ya Mitundu, dada yangu pale mkuu wa shule pamoja na shule ya Kisesa. Nafurahi sana namna ambavyo wametupokea wanafunzi wote, namna ambavyo wamekuwa na mwokari kubwa sana ya kupanda miti na wamenihakikishia kwamba watasimamia miti hii itakuwa vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Kampeni hii imeanza mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Tunatarajia kwenda nayo mpaka miaka mitatu kwa sababu Singida ni kubwa mno. Lazima tuende shule moja baada ya nyingine, taasisi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo phase 1 ni miaka mitatu. Tukimaliza hapa tutaendelea tena na tena na tena. Iko sahihi kabisa. Bahati mbaya kwa wakati huu tulisitisha kidogo kama miezi miwili kwa sababu wanafunzi walikuwa wako likizo. Na wanafunzi ndo mabalozi wakubwa wa hii miti. Ndo tunategemea wao ndo waimwagilie kwa sababu kila mwanafunzi anakuwa na mti wake wa kumwagilia. Sasa hivi wamefungua shule mwezi wa 7 sasa hivi. Kwa sasa hivi ni mwendo wa speed. Yaani tunapanda sasa hivi, tumepanda hapa leo, siku mbili tuko Mkalama. Tunaendelea yani baada ya siku mbili ni mwendo wa speed. Kwa hiyo hii milioni 1 itafika muda si mrefu kiongozi. Changamoto kubwa hapa hapana kwa kweli. Mimi naona watu wanafurahia na jambo ni zuri na naungwa mkono na watu wote. Wa vyama tofauti, wa dini tofauti, wazee na watoto, walimu, watu wote. Kwa hiyo changamoto hakuna kwa kweli. Mimi nafurahia. Changamoto kubwa kidogo labda ni kwenye ufadhili. Kwa ndio maana nimesema wadau mbalimbali wajitokeze ili tuungane pamoja kusimamia hili swala. Sasa hivi inaungwa mkono na TFS ambao ni wakala wa huduma za misitu Tanzania. Wao ndo wadhamini wakubwa wa hii miti. Sasa tunataka tupate wadau wengi zaidi kwa sababu TFS haitoi miti peke yake. Kuna watu binafsi, kuna makampuni, kuna mtu mmoja mmoja, wengine wanapanda miti, wana miti mingi tu. Kwa karibuni sana.
Sawa. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kuwa salama siku hii ya leo muhimu kabisa, ambao tumepata ugeni mkubwa wa ndugu yetu Sufiani Nkui, ambayo huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya TAA ambaye anaendeleza kampeni ya Singida Mpya ya Kijani Inawezekana. Kwa kweli mimi naomba nitumie fursa hii mimi kwa niaba ya wananchi wote wa Manyoni, lakini pia wananchi wa mkoa wa Singida, kwa sababu hili jambo analifanya sio Manyoni peke yake, analifanya kwenye wilaya zote za mkoa wa Singida. Kwa kweli nitumie fursa hii kumshukuru sana kijana huyu ndugu yetu Nkui kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Jambo hili analolifanya sisi pia tunalifanya, lakini yeye ameamua kwenda mbali zaidi na kulifanya kwa mkoa wetu mzima wote wa Singida kwa jitihada hizi ambazo anafanya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio kinara namba 1 wa mazingira. Kwa kweli hili jambo sisi wana Manyoni pia tunamuunga mkono. Leo hii tunakwenda kupanda miti 1000 kwenye shule zetu mbili ya Mitundu na Kisesa. Jambo hili ni kubwa, ndugu zangu, naomba tumuunge mkono ndugu yetu Nkui kwa jambo hili kubwa na la muhimu na la kimazingira na la kizalendo ambalo amelianzisha. Wote tunafahamu kwamba hali ya mazingira sasa hivi imebadilika, hatuna masika, hatuna kiangazi, ni El Nino, na haya yote yanafanyika kwa sababu hatutunzi mazingira yetu vizuri. Lakini ndugu zangu, naomba niwahamasishe tutunze mazingira na mazingira yatatutunza.
Lakini sio tu kupanda miti leo tunachokwenda kufanya. Hii miti tunaipanda, lakini tunatakiwa tuisimamie ikue kwa uhalisia wake kama ambavyo tumeipanda. Kwa sisi tunawaahidi kama wana Manyoni, nyie ndugu zetu ambao mmekuja leo kushirikiana nasi kufanya hii shughuli muhimu ya kupanda hii miti 1000 katika maeneo yetu ya shule, kwamba tutaisimamia ipasavyo ili miti hii ambayo tunakwenda kuipanda leo iweze kukua na tuweze kuona matunda ya kazi kubwa ambayo tumeifanya siku hii ya leo. Wito wangu kwa wananchi juu ya jambo hili, kwa kweli ni jambo muhimu, na sisi hivi karibuni tutakwenda kuanzisha kampeni nyingine ya wilaya yetu ya Manyoni ambayo tutataka kila kaya ituonyeshe miti 5 ambayo imepandwa na imekuwa kwenye maeneo yao. Kwa hili jambo tunakwenda kulianza hapo tu punde ambapo tutaanza kupata mvua, tumeshaanza kujiandaa na tutagawa miti hii bure kwa kila kaya ili waweze kupanda miti kwenye maeneo yao, na tutalisimamia na sheria za kusimamia hizi pia, ili jambo pia zipo.
Kwanza naomba nikushukuru wewe mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TAA, ndugu yangu Sufiani Juma, kwa ajili ya kutuletea programu hii ya upandaji wa miti katika shule zetu. Tumeanzia kule shule ya msingi Kisesa, tumepanda jumla ya miti 500, lakini pia hapa Mitundu Sekondari tunakwenda kupanda miti 500, kwa maana tunaenda kupanda jumla ya miti 1000. Lakini pia ni washukuru wa kaimu hifadhi wa wilaya ndugu yangu Fredi kwa ajili ya kuambatana na taasisi hii ya TAA kwa ajili ya kuendeleza na kuunga juhudi au kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa ni mdau mkubwa katika swala hili la upandaji wa miti, lakini lengo ikiwa ni kuboresha mazingira yetu. Lakini kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye alipaswa kuwa mgeni rasmi hapa, Mheshimiwa Kemilembe Rota, kwa kutuletea programu hii kwenye kata yetu ya Mitundu. Wilaya ya Manyoni ni kubwa, lakini amechagua leo tarehe 11 mwezi wa 7 2024 tuweze kupanda miti katika shule zetu mbili hapa katika kata yetu ya Mitundu. Kwa hiyo nimshukuru sana yeye kwa sababu ziara hii ilikuwa ya kwake. Lakini pia niwashukuru wale ambao umeambatana nao kwa pamoja, pamoja na walimu wetu wa kutupokea vizuri kwenye shule hii kwa ajili ya kuunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais.
Sekondari safi. Mimi kwa majina naitwa Fred Steven James, ni kaimu mhifadhi wilaya ya Manyoni. Tuko hapa kwa shughuli moja kubwa ambayo wenzetu TAA wameona mbali kwamba Singida kama unavyoifahamu kijiografia na hali ya hewa jinsi ilivyo ni sehemu kame. Hivyo tukiwa kama wahifadhi, kwa maana uhifadhi unaanza na wewe, unafata na taasisi ambazo tunasimamia masuala ya uhifadhi. Tukiwa kama wakala wa huduma za misitu wilaya Manyoni, tuko na program za ugawaji miti kila mwaka kwa ajili ya kupambana na masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia kumuunga Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika masuala ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwa maana hii imekuwa ni topic na ni changamoto kubwa kiulimwengu. Hivyo basi ziko taratibu nitawaelekezeni za kupanda miti, lakini pia kabla hatujafika huko nitoe rai au nitoe angalizo ambalo hili swala mhifadhi ameniagiza nije niliseme, kwa maana kwa kiasi kikubwa misitu kwenye huu ukanda, hasa hasa huu ukanda wa Manyoni, tunaipoteza kwa njia moja au nyingine. Kuna wazazi wetu huko nyumbani wanasafisha mashamba kwa sababu hatuwezi tukakimbia kilimo, lakini taratibu wanazozitumia kwenye kusafisha mashamba sio halali, hawafati utaratibu. Hivyo kama itafika kipindi cha kilimo, tunawaagizeni ninyi mkawashauri wazazi wafike ofisi zetu ili tuwaelekeze taratibu za kufata ambazo ni sahihi, zitatusaidia sisi kutunza mazingira yetu. Leo mnaona tunapanda miti, lakini hii ni kutokana na shughuli za kibinadamu zilizopita miaka ya nyuma. Hivyo basi tukawe maajenti kwa jambo tutakalolipata leo, tutakalo participate wote leo, twende tukawashirikishe wazazi, kwa maana kila mmoja hapa akienda kumuelekeza mzazi wake, sidhani kama hili jambo tutaendelea nalo la kila siku kuwa tunapanda, lakini tutaanza kulinda tulichonacho. Hivyo basi ziko taratibu nitawaelekeza za kupanda miti. Kwanza nachoshukuru kila mtu ameushika mti wake kwa nidhamu. Mti haushikwi hivi, wote tunashika wapi? Kwenye hii pot.
Sababu za kuto kuushika huku, unaweza ukauumiza huu mti.
Joseph ni mwanafunzi wa kidato cha 4 hapa Mitundu Secondary School. Tunashukuru sana kwa ujio wenu. Na tumefurahishwa sana sisi kama wanafunzi. Zoezi hili la upandaji wa miti kwetu sisi kama wanafunzi na shule kwa ujumla lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu litazuia athari ya mmomonyoko wa udongo kama ilivyo, pia katika utengenezaji wa mvua na pia katika miti ya matunda itakuwa chanzo cha chakula.
Ina manufaa kwa sababu tunapopanda miti, kwanza kabisa tunazuia mmomonyoko wa udongo. Vile vile shule inakuwa ina mazingira mazuri hata katika usomaji inatusaidia pia. Kwa mfano, kuna mimea inayohitajika katika practical, yani majaribio ya kisayansi, hivyo hivyo itakuwa inatusaidia.